We Kitobo, simama.
Unaenda wapi huko?
Yaani wewe unaniuliza kama nani? Who are you by the way?
Nakuuliza hivyo kama mtu wa usalama. Unaenda wapi huko?
Wewe usalama. Usalama gani ambaye anatembea kwa miguu? Maana mimi najua usalama wote wana vyombo vya usafiri. Wewe mwenzetu vipi? Mbona uko kwa miguu?
Oh, umekalili eti? Sio kila usalama anatembea kwa usafiri. Sio wengine unatembea kwa miguu kwa sababu ya kulinda raia na mali zao. Mimi ni usalama kwa ajili ya kukulinda wewe unayetembea kwa miguu. Unaenda wapi huko?
We baba huna haya eh? Yaani wewe tu kulinda maisha yako umeshindwa, kwangu mimi utawezea wapi? Kacheze unapochezaga huko.
Unaleta dharau sio? Alafu kuna tetesi nimezisikia wewe unatoka na Lecha Daniel. Ni kweli?
Haya, tufanye basi kwa mfano mimi natoka na huyo Lecture Daniel. Wewe inakusaidia nini?
Alafu usijifanye unachonga sana. Unajua upo kwenye himaya yangu mimi. Sijui unanielewa?
Alafu wewe na Kipala nawaona mnanifatafata sana. Yaani mnanifatafata, mnanifatafata. Sijui mnanitaka nini. Lakini labda tu nikwambie we baba, hufanani kabisa na haya mambo. Yaani wewe ni tofauti kabisa. Unataka tu kuingia kwenye kundi la Kipala lakini wewe hata hauko. Alafu ndugu yangu, nina kazi nyingi sana za kufanya. Yaani hii safari unaoenda ni muhimu kuliko huu upuuzi unaonieleza hapa. And ciao, bye.
Unanyodoa au sio? Unaleta dharau. Si sio milima, tutakutana. Si ni people, tutaonana. Kitobo wewe.
Niache. We vipi?
Vipi vipi nini? Ina maana hujaniona hapa? Au umeona kama sanamu nimesimama hapa?
Ha? Kwani lazima kuongea na wewe?
Ah, unajifanya jeuri si ndio? Hivi unajua kama unajikosesha bahati? Yaani kama unapiga shuti fuko la hela.
Hiyo hela yenyewe ndio wewe au? Hivi unadhani mimi nababaika na rangi yako hiyo? Na kitu usichokijua, hiyo rangi yako hata madukani pia inapatikana. Na kuhusu pesa, kila nikikutazama unaonekana unanuka shida tupu. Sijaona mwanaume mwenye hela hapo. Mimi nataka mwanaume mashine, na mwanaume mashine hawezi kupatikana kwenye rangi kama ya kwako hiyo. Wanaume weusi wana pepo yao bana.
Je, ushawahi kutupima ukajua kama sisi sio mashine au unajaji kwa muonekano wetu wa nje? Sisi ni malijali, sisi ni wakakamavu. Usituone hivi. Umesikia? Kuwa na heshima. Na nikwambie tu, nitaanzisha chama cha wanaume watu weupe, ili mradi tukuadhibu wewe na tukakushtaki.
Bwana naomba usinipotezee muda wangu. Sikutaki.
Mimi mwenyewe nilikuwa sikutaki, nilikuwa nakupima tu. Muone kome kama sanamu wa kuchongwa. Nani anakwambia kama anakutaka? Mimi nilikuwa nakujaribu tu. Mimi nina mtoto mkali, piskali. Kama ni kiminaji. Na kwa taarifa yako, naenda kukushtaki kwenye baraza la wanaume. Umetukosea sisi wanaume weupe. Lazima ulipe faini. Alafu kwa nini sisi wanaume weupe tunadhalilika hivi? Tumewakosea nini hao wanawake? Siwezi kukubali. Nitaunda tume yangu. Niwe balozi pale wanaume weupe duniani. Mtatukoma.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe japo kidogo, nasikia uchungu ndani ya moyo.
Mambo yamekuwa mazito na siwezi peke yangu. Naona maumivu ndani ya moyo.
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu na vile kila nilompenda tulishaachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma.
Natumaini mama atakuwa ameenjoy sana leo.
Sana tu. Si eti mama?
Aya, sawa. Alafu kuna mgeni wako hapo nje anakusubiri.
Mgeni? Nani tena huyo? Ah, mimi nimechoka bwana, leo nahitaji kupumzika.
Ni Madam Hawa.
Ah, yupo wapi?
Yuko hapo nje anakusubiria.
Basi sawa, wewe baki hapa na mama, acha mimi nikamsikilize.
Aya, sawa.
Hawa, karibu sana.
Asante, nimeambiwa uko chumbani na mama. Vipi hali yake kwa sasa?
Yeah, Mungu anasaidia kwa sasa, anaendelea vizuri. Kama unataka kwenda kumuona, tunaweza kwenda.
Sawa.
Habari yako Shemi?
Poa. Za wewe?
Safi. Yaani nilikuwa nakutafuta sana, na siku hizi ulivyokuwa adimu sasa. Au ndo Munira amekuficha?
Hapana, ni ubize tu. Si unajua tena harakati za mtu mweusi. Tunapambania kombe. Maana tukisema hatuna, nyinyi hamtuelewi kabisa yani.
Ni mawazo yenu tu. Ila Tashi, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Tena hilo jambo lipo nyeti sana. Je, una kifua?
Zoya bana, kifua gani ambacho unachokitaka wewe? Ukiniangalia juu mpaka chini, sina kifua? Au ndo sieleweki hiyo?
Sina maana hiyo Tashi. Nikisema kifua namaanisha je, una uwezo wa kubeba vitu moyoni?
Ah, kumbe hivyo. Wala hakuna shida. Mimi mwanaume bwana, tena strong. Wewe niambie tu.
Sawa, ila kwa sasa siwezi kuongea. Na kama itawezekana, naomba utafute muda mzuri tukae mimi na wewe tuongelee hili.
Kwa nini usiniambie sasa hivi? Maana utaniacha na kihoro moyoni.
Tashi, usiwe na haraka basi. Mimi si nipo. Au umeambiwa nakufa leo?
Mtoto vipi? Anautaka nini? Kama unautaka unasema tu. Ah.
Karibu sana. Humu ndo chumbani kwa Msela Abi.
Asante. Ni pazuri.
Mbona kama sifa za uongo hizo? Pana uzuri gani humu ndani?
Tuachane na hayo. Abi, mi kuna kitu naomba nikuulize juu ya mama. Mna mpango gani mmechukua kama familia juu ya afya yake? Samahani kama nitakuwa nimeongea vibaya.
Hapana, wala haujaongea vibaya, ila
Ila nini Abi?
bado tupo katika maandalizi ya kutafuta namna ya kumweka mama sawa, lakini pia dokta alisema tumpe muda tu, lakini tuhakikishe anapata uangalizi mzuri.
Nimekuelewa. Basi acha tusubiri huku tukiendelea kumwombea kwa Mungu. Na mengi sana kukwambia Abi, ila nawaza pindi nitakapokuambia utanichukuliaje. Ila hisia zangu zinashindwa kukaza. Kiukweli, naomba niseme ukweli ili niweze kujitoa katika hili janga la roho.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Abi, moyo wangu umegubikwa na wingi wa hisia juu yako. Kila nikitazama ndani ya uvungu wa hisia za moyo wangu na kuona wewe tu. Tafadhali, naomba nikukabidhi moyo wangu ili uweze kufuta machozi na kusaulisha maumivu yote ambayo niliwahi kupitia na kuufanya uwe na furaha ambayo kipimo chake hauwezi kupima kwa macho ya nyama. Abi, nakupenda.
Baby, I tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona, ukweli ukufikie. Wakisema tuachane, mwambie kwangu umefika. Wakisema tutengane, waeleze tumechanjia damu, nitakupenda.
Nilo, hivi unataka nini katika maisha yangu ikiwa mimi na wewe tumeshamalizana?
Lakini mpenzi,
Mimi sio mpenzi wako. Hivi unajua umenisababisha matatizo kiasi gani kwa sababu ya umalaya wako?
Kumbe bado upo macho.
Yeah, bado sijapata usingizi, ila ilibaki kidogo tu niende nikalale.
Sawa. Hivi una taarifa zozote kuhusu yule rafiki yako? Unajua mpaka sasa hata simuelewi yani, maana hata simu zangu pia hapokei.
Da, sina taarifa yoyote ile kumuhusu. Bila shaka atakuwa amekutwa na dharura. Mi nadhani atarudi tu.
Sawa.
Shemu, mi ngoja nikuache niende zangu kulala.
Sawa, acha mimi nimsubiri mpaka atakaporudi.
Okay.
We baba, safari ya wapi sasa hivi?
Hii ni safari ya kwenda nyumbani.
We usinichanganye wewe. Safari ya nyumbani.
Wewe.
Hapa hatoki mtu, na hayo sio makubaliano yetu Dani.
Hivi una matatizo gani kwenye kichwa chako? Eh? Hivi kwa maana yako unafikiria kwamba mimi naweza nikalala hapa, si ndio? Hilo sahau. Ulichokitaka nimeshakupatia. Naomba funguo mimi niondoke.
Kwa viwili vile? Hapana, kwa kweli. Yaani hapa nataka kampa kampa tena. Yaani mpaka tuvute chaga. Tukiondoka hapa tumeacha historia kwa Daniel na Tiwa repeat eneo hili.
Wewe sasa nitakupiga. Naomba hiyo funguo.
Kunipiga tu? Kajua kitu kingine. Sikupi.
Ah, Daisy. Ah, riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ah, ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee. Najua, ai najua mie funguo yangu, ile funguo yangu, si ndo mlango wangu. 7K, 7K. Oh la la, mkataa kwao mtumwa. Sijasema magumu nakimbia, nilifunzwa nidhamu. Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu. Na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee.